Ikiwa utasimama usiku ukafanya ibada usiku ukakutwa katika lisaa la tatu miongoni mwa masaa ambayo Allah anafanya kazi zake, ukaomba istighfar kwa dhambi yoyote, tuelewane vizuri, kwa dhambi yoyote uliowahi kufanya wewe, hutoondoka katika sehemu ile, lazima utakuwa umeshasamehewa dhambi zile. Yani chukulie mfano, tuchukulie miongoni mwa madhambi makubwa ambayo ni hatari mno, pia hayaelezeki na ni ngumu kutendeka, lakini ni madhambi. Mchukue mama yako, nenda naye Alkaba ukafanye naye mapenzi. Tazama ukubwa wa dhambi hizi. Sasa wewe usimame muda huo ufanye qiyamul lail, uswali usiku, mwambie Allah, mimi nimefanya makosa hayo, nisamehe. Wallahi Allah anakusamehe. Liche ya kuomba maghfira, maana kuna watu wengi sana hawapendi kuomba maghfira. Kila mtu akikaa kwenye mswala akiomba dua anakimbilia.